Welcome. So today we have the president, mwenyewe hapa comedy.
Le presidente
Tuko hapa hivi. Hebu tuambie kwanza, la kwanza, unajua the last time tulikuwa hapa hivi ulikuwa umesema hutarudi huku mpaka labda Aha.
Obinna atoke. Si tumeona alitoka. Last time nilikuwa hapa nilisema sitairudi Kiss mpaka Obinna afukuzwe. Akuwe fired.
Alifukuzwa.
Yeah, he was fired. Alifukuzwa juu yangu. Yeah, wanasemanga sheke za ndani.
Asha.
Za ndani.
Za ndani, za ndani.
Za ndani hizo.
Aha.
Obinna had to leave for my orders as the president. Nilipigia Kiss, Patrick Kwako mwenye Kiss, nikamwambia kijana mdogo anakosea heshima ya rais, tafadhali mwachishe kazi. Ili niwaze kuja, singekuja leo kama Obinna angekuwa. Nikawaomba mwachishe Obinna kazi, afadhali ahangaike ahangaike kidogo, learn lesson, alafu mimi nitamrudisha kazi. Mimi nitapigia Kiss, asaidiwe, aletwe kazi, arudi, asirudi on air, arudi akuwe mtu wa mkono kidogo, ni vitu anaweza fanya. So si hakuna kitu nasemanga that doesn't happen.
Aha.
When I told you guys here Obinna will be fired because of what he did. Obinna yuko Kiss? Hayuko. Hayuko. Hata Ezekiel Mutua akiwa kule KFCB niliwaambia September hiyo time haitafika. So president akifanya inatendeka.
Eric, before tuongelee mengi, ningependa kuuliza hii issue ya Stevo Simple Boy waionaje? Kila mtu amtumie kupata content, kuna mwenye atasema amemsaidia na msaidii.
Bana, imekuwa mbaya, imekuwa matope, imekuwa chafu. Hata mimi nilikuwa nisaidie, nikaona kila mtu anairukia for views. So unaona mimi sijaongelelea.
Kuna mahali ambapo ulisema kwamba hivi leo ungekuwa na mchango pale hivyo online sababu ya Steve. Sijui kama bado uko.
Leo Friday leo, so niliachana na kwanza kabisa I hope amesaidika na Peter Salasya.
Yeah.
I hope hiyo nyumba ni ya ukweli. Manake niliona kila mtu including myself, ujui intention ya mtu, ujui intention ya Mulamwah ama ya Obinna tunajua ni clout. Yeah? The only intention tunajua ni ya Obinna. Ya Salasya inaweza kuwa ni ukweli, ya Eric Omondi inaweza kuwa ni ukweli. But tunamwombea Stevo Simple Boy mema. Mimi nilikuwa nifanye fundraising leo na wife wake, tulikuwa tushapanga ile wakati. Tumrezie 300K kwa simu yake, ijae tuende kwa ya wife, ijae akuwe na 600K. But what Stevo Simple Boy needs is a long term solution. Sisi tulikuwa tunapanga kumlipia rent ya, I think Salasya aliiba hiyo idea.
Ah, ya three, akalipa 3.
Juu nilisema tutalipa 8 months rent, tumfanyie 5 months shopping, tumlipie 3 audios and 2 videos, which mimi haikuwa natoka kwa mfuko wangu, ilikuwa ni ile mchango.
8 months.
Mimi nikienda Instagram leo, sijaienda, niambie watu tuma, itajaa in less than 10 minutes. Kwa tusha reach 600K. I've never done, but najua siku ile nitafanya. I have supporters, nilikuwa nishaongelesha Jaguar, nimeongelesha Gor Semelango, Jimmy Wanjigi, walikuwa on standby. So ilikuwa tufanye 30 minutes of fundraising, cash. Na hiyo ingekuwa poa juu hizi za Peter Salasya
Unazishuku?
tunaambiwa, tunaona tu online tunaambiwa, lakini ile tulikuwa tunataka Steve akuwe na hela aishike hivi, Steve mwenyewe alipe rent ya ila tupatie time tuone kama itakuwa ni real.
Unaambiwa.
Kuna uwezekano.
Alafu Eric, kidogo tu. I think the main question we have in our minds is the last time you were here you were fighting for Kenya Online Media.
Yes.
Na tax ikapunguzwa from 15% to 5%.
Yes.
Na ukatuahidi ya kwamba tutapatana na minister tuje tuongee kuhusu venye Kenya Online Media itakuwa registered na ikuwe kampuni. Je, nataka tupatie update, mazungumzo haya yamefikia wapi?
Update ni hii government haitasaidia Mkenya yote. Haitasaidia online media. That's why off the record, sasa tuko kwa interview, tutaongea yetu, mpango zetu ambapo ilikuwa nafaa tufanye last week, pia ndawaambia kwa nini hatukufanya. We were to meet the Minister of ICT, the Minister of Youth, huyu ni Owalo na counterpart wake anaitwa
No.
Na Mwamba.
Namwamba. Nikarealize tukishinda tukiomba usaidizi kwa serikali hatutapata, ila online tuko wengi sana, and I want us to start a movement because the traditional media is not only dying but it's dead. So in the hizi kamera unaona hapa, in the next 8 months you guys are gonna be millionaires. Na mimi hakuna kitu nasemanga, na mimi si prophet na haikosi kupita. And the government knows and the traditional media knows that right now, unaona jana thread, sijui inaitwa thread, imeingia isha take over. Right now it's online. And the online news media It's going to be the biggest thing. Mtafungua maofisi, hao wanaitwa BTG, wewe unamjua. Kama huyu hapa Check.
Check.
Mtakuwa na ofisi yako pale tayari imeandikwa Check TV na mtakuwa nyinyi ndio mnapata hizi advert za Safaricom. Juu you guys are instant. We live in a fast food generation. Citizen lazima ungoje mpaka saa 1 ndio watch news ya sijui Jay Melody ameshikwa, lakini nyinyi ni pap, akishikwa mshaeka.
Ehe, shaeka.
So the plans that I personally as Eric Omondi, hakuna vitu tumeshaifanya na ni favor ya Mungu na ika fail. The plan is to make sure that online media has money. First of all, nyinyi mko na hela because your platforms are the platforms that are going to take Kenya and East Africa to the next level. Juzi nimekuwa Tanzania na sio kwa ubaya, huko ni kwetu. Muliwapita by far. Nilikuwa Dodoma. Mliwapita by far, by far, by far, na si kwa ubaya. Nilifika Dar es Salaam, kufika hivi nikapata watu hawajafika, nikarudishwa ndani kwa airport, ndio watu wanakuja mbio, wengine nyinyi mko on time na vitu zinaenda ya. So tuongea yetu off the record, but serikali ilituangusha. We tried approaching the youth ministry. Wale wanataka tu muende pale State House, wakuwe na photo op, chik, chik, chik. Mkiitwa msiende, mtapewa tu chai, na chai ni pesa ngapi? Chai si ni 50 bob, hata 20 bob, yeah.
20 hata.
Umezungumzia threads and of course pale hivyo kwenye thread yako tuliona ulikuwa unasema you are leading, lakini kidogo kidogo ukapita. Sijui kama umerudisha kwanza.
Ile ilikuwa ni siasa kwa sababu Nairobi Gossip.